Sio story kusema kweli.
Sasa James, kocha Gamondi kama amewashtuza wana Yanga. Ameanza na Jonas Mkude ambaye muda mrefu amekuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha Yanga, lakini leo amekuwa first 11. Huyu unazungumziaje mabadiliko haya?
Ni mabadiliko mazuri. Mwalimu wakati anamwanzisha Jonas Mkude, lengo lake lilikuwa ni kupata ugumu kwa maana ya kile ambacho angekitoa Khalid Aucho. Khalid Aucho ana vitu viwili, ana ule ugumu wa kuzuia, lakini pia ana ubunifu kwa maana anapokuwa na mpira matumizi nayo mazuri. Sasa mwalimu alitegemea apate ugumu pekee kwa Mkude nadhani, lakini ika turn out kwamba Mkude ameofa vitu vyote viwili, ameofa ugumu lakini pia ameofa utulivu, kwa maana ya alikuwa anapiga pasi nyingi hata kama hazikuwa kwenda mbele, lakini zilikuwa kurudi nyuma au sideways, lakini zilikuwa na utulivu zaidi. Alikuwa anatoa kile kitu ambacho wengi wanakihitaji, kutoa mpira sehemu yenye vurugu, kuupeleka mpira sehemu ambayo imetulia. Kwa hiyo amemshangaza mwalimu, inawezekana pia kwa utulivu ambao alikuwa nao. Hata mipira ambayo alitakiwa kuiokoa moja kwa moja, mara nyingi amekuwa akiiokoa kuelekea kwa mchezaji mwenzake. So amekuwa na siku nzuri sana hii leo Jonas Mkude.
Oka Magic unaizungumzaje sababu yake?
Ni sub ambayo mimi naona imechelewa kwangu mimi, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anahitajika. Mamelodi Sundowns ni watu ambao walikuwa wanahitaji mtu ambaye anaweza kukimbia. Kuna muda amepata mpira, yani mpira ulikuwa umeokolewa, amepigiwa Augustine Okrah, uwanja mzima ulilipuka, kila mtu akawa anasema Okrah, yani kila mtu alisema Okrah, walijikuta uwanja mzima wanataja jina moja kwa wakati mmoja. Maana yake kuna expectations walikuwa nazo, na Augustine Okrah alipopata ule mpira alifanya kitu ambacho watu walikuwa wanakitarajia. Amefanya run, amepiga pasi, nadhani ilikuwa kwa Kennedy Musonda, lakini Musonda hakuwa katika eneo zuri au hakufanyia vizuri ule mpira. Kwa hiyo Augustine Okrah kwangu mimi naona alichelewa kuingia katika mchezo wa leo.
Kwa namna ambavyo tuliutazama na wachambuzi walivyotazama mchezo, waliona kwamba Mamelodi anaenda kupata ushindi siku ya leo, au ni mechi ambayo ingekuwa ngumu sana kwa sababu Yanga amekosa baadhi ya wachezaji wengi kama watatu kwenye mchezo wa leo, lakini matokeo yametoka bila bila. Unadhani Yanga ana uwezo wa kupata matokeo akienda South Africa?
Yes brother, kabisa. Kama umeweza kufuturu kwa kutumia mkate, vipi ukiwa katika siku ambazo una tende, una magimbi, una maharage, una nyama, una kuku, una nini? Leo Young Africans amefuturu kwa kutumia mkate, kwa maana ya wale watu ambao wanatengeneza unyumbulifu zaidi. Namzungumzia Zuzu wa Pacome, Yoyo, lakini pia Khalid Aucho hawakuwepo, lakini ameweza kupata sare ya bila kufungana na ametengeneza nafasi. Sasa vipi next fixture kama wachezaji hao watarudi, kwa sababu injury zao zina guarantee kurudi katika mechi ijayo. Kwa hiyo bila shaka wana uwezo wa kwenda pale Masandawana na wakapata matokeo.